Wengine wanazungumza watoto skuli, wanakwambia mimi I will make sure I fail so that my parents will feel it.
Mm.
It's not that I cannot get a good grade, but I am doing this deliberately to get back to my parents, kwa sababu no matter how hard I work, they're not satisfied.
Mm. Mm. My parents. Alafu pia hawa appreciate.
Sasa hawa appreciate kwa njia yoyote.
Mm. Yoyote.
Sasa mimi sasa lililobaki nitawapelekea ma E, na mtoto anafanya hivyo, shekhe.
Mm. Mm.
Unaona E throughout, very abnormal.
Mm.
Yeah? All of a sudden, sio kwamba amekuwa na hiyo history ya ma E.
Ame, mm.
Ni all of a sudden. Eh? At my school mara nyingine kuna kuja watoto kwa interview.
Mm.
Sasa unampatia zile karatasi za interview, anakurudishia ile blank, ameandika jina tu.
Mm. Blank. Ah. Ah.
Naambia mbona hukujaza? Sijui.
Hujui hata
Hata swali moja hujui? Sijui. Sasa mkiendelea mkiendelea mkiendelea, me I don't want to be in a boarding school. So I've decided to fail deliberately so that you people don't admit me.
mm.
Kwa sababu mamangu wants to get rid of me.
Ah.
Yeah, hataki mimi niwe nyumbani.
Nyumbani.
Sasa ana mambo yake ataka kufanya, ataka privacy.
Mm.
Najua babangu aishi Arabuni, babangu hayuko.
Mm.
Sasa mimi ndio obstacle peke yake kubwa katika maisha ya mamangu.
Kubwa. Mm. Mm.
Sasa ataka kunileta huku boarding ili yeye apate freedom ya kwenda maharusini, ya kwenda wapi, ya kwenda wapi.
Mm.
Sasa you get that where yule mtoto ameipata wapi hiyo fikra sasa?
Mm.
Unakuta yule mama mara nyingine anatumia vile kama vijembe vya kumchapa yule mtoto, anamchapa, anamchapa.
Na pia mtu aweza kuwa unazungumza, wewe uona wazungumza tu ni mtoto, lakini watoto wanabeba. Na siku hizi they are very wako very delicate.
Wanabeba. Yeah, of course. Wana analyze kila kitu unachokisema.
Mm.
Yani they read between the lines.
The lines. Mm.
Well, mara nyingine hata unaweza kuwa too general, yani you don't really mean what they think, but wao wakainterpret differently.
Mm. Mm. Mm.